Wa runinga yetu teule ya Njenga. Hapo vipi? Nina wingi wa matumaini kuwa umzima. Leo naomba tuweze kubaini mbivu na mbichi kuhusu zimwi la barabara haswa mwezi wa Disemba. Ndani ya studio tunaye dereva na jinsi wasemavyo wenye lugha, leo tutayapata from the horse's mouth. Karibu pilot.
Asante, nashukuru.
Mimi na mtazamaji tungependa kujua waitwa nani, wewe ni dereva kampuni gani, na labda utuelezee kama wewe ni Mkenya au wewe ni Mchina.
Mimi ni Mkenya mzalendo na mimi naitwa Zawadi, lakini pale sehemu ya kazi najulikana kama Dere Smart.
Eti Dere Smart, kwani hao wengine ni feki?
Pengine hao ni feki, lakini ninavyojiamini.
Hilo utalijibu baadaye. Mbona mwezi wa Disemba ni mwezi ambao umejaa visanga na vimbwanda barabarani? Kuna lipi tusilolijua?
Ni kweli kabisa, na hata sisi hushindwa kupata jawabu, lakini wacha leo nigusie kidogo tu, ili labda tupate kujua baadhi yanayochangia maafa hayo.
Tuanze na madhara ya ajali. Utapata kuwa ajali nyingi hutokea tu mwezi wa Disemba. Mbona?
Watu wengi wanadhana na kasumba kusafiri wakati wa likizo ya Disemba. Kwa hivyo naweza sema kwa Disemba huwa na msongamano wa magari barabarani na huwa ni tatizo kwetu kama madereva.
Kuna tetesi kuwa nyinyi madereva ndio huyaendesha magari hayo kwa kasi isiyo ya kawaida. Nini manake?
Ni kweli kabisa. Binadamu kama kawaida watosheki. Utapata kuwa kampuni zinataka kuvuna pakubwa, ndiposa wanatuambia sisi kama madereva tukienda miendo mingi ndipo utapata marupurupu zaidi. Sisi watu na budi ila kuongeza kasi. Je, kuna mtu dunia hapendi pesa nyingi?
Sidhani, kwa kuwa pesa ni sabuni ya roho. Dereva Smart, mbali na mwendo wa kasi, je, kunazo sababu zingine zinazochangia zimwili kwenye barabara zetu?
Kunazo sababu chungu nzima kama vile uchovu, msongo wa mawazo, magari kukua ambayo unaiona pale na barabara mbovu.
Dereva Smart, tukitazama mitandaoni tunaona kuwa pana tetesi kutoka vyombo vya usalama ya kwamba dawa za kulevya haswa kwenye madereva ndicho chanzo kikuu kwenye suala nzima. Unaunga au unapinga hayo?
Habari hizo ni kweli kabisa, kwani wenye lugha husema kuwa samaki mmoja akioza harabu ya nzima. Kunao madereva wenzangu ambao kila uchao wao ni walevi, na jambo la busara tu ni kuwa tafadhali madereva wenzangu, hata kama mnasema pombe ni maji, tafadhali maji siyo pombe.
We mpenzi mtazamaji, msemo huo umenipiga chenga, lakini usikonde. Kwa hayo yote 9-10 ni kuwa mimi na mgeni wetu tunaelekea madukani kupokea kombe la maji na kwa sabahi wafadhili wetu. Kisha tutarejea tena studioni kwa kuwa ndio mwanzo ukoko umealika maua. Hii ni Njenga TV. Karibu tena mtazamaji kwenye sehemu yetu ya pili ya mjadala, mada ikiwa zimwi la Disemba. Unaweza ukatufuatilia katika mitandao yote ya kijamii ambapo tunajiita Njenga TV. Dereva Smart, ni kweli nikisema kuwa polisi pia huchangia zimwili barabarani hasa wale wa trafiki?
Ni kweli kabisa. Wakati mwingine wasemavyo kuwa binadamu ana mapungufu, polisi wetu kuna wakati naweza sema wanaenda kinyume, maanake hata wanafika kiwango cha kutupimia kiasi ya chai ya kuwapa.
Dereva Smart, una maana ipi unaposema chai? Ni chai ya nyumbani ama chai ya hotelini? Kwa kuwa hata wakufunzi wa Kagumo hunywa chai.
Chai sio hotelini wala sio wakufunzi wa Kagumo. Chai ni hii.
Naam, nimekupata. Ila je, wajua kuwa hicho ni kinyume cha sheria? Ama labda tuseme kuwa kuna marekebisho ya katiba yetu tukufu kuhusu mambo ya trafiki na sijajua.
Katiba yetu inalinda haki ya kila mmoja barabarani. Ni sisi tu tunazina jinsi kama wananchi.
Kuna wakati nilimsikia binadamu mmoja akisema kuwa dunia sio mbaya, bali nyinyi binadamu ndio wabaya. Naona kuna mtazamaji hapa ametuma ujumbe kupitia njia ya Facebook, anasema, "Hai Njenga TV, ambia hao madereva waache kutunyanyasa kwa kupandisha nauli wakati wa Disemba. Imagine kutoka kwetu hadi mjini mahali pa shilingi 100 wanalipisha 1500.
Dereva Smart, una lipi la kusema kuhusu hayo?
Wa huyu naye ametia chuku sana, kutoka 100 hadi 1500, hilo sijawahi kusikia. Lakini tatizo huwa sio letu, magari ni ya wenyewe, na Waswahili husema kuwa mambo ya Ngoswe mwachie Ngoswe mwenyewe.
We mpenzi mtazamaji, chambilecho Profesa Khaemba, yasiyokuhusu wachana nayo. Namwona mwelekezi wangu ananipa ishara kuwa muda tayari ushatupa kisogo. Dereva Smart, ni upi ushauri wako kwa madereva wenzako jinsi ya kuzuia zimu hili kwenye barabara zetu?
Watazamaji wapendwa, sote tuwajibike. Ikiwa sote tutafuata ilani za barabarani, sina shaka labda zimu litatokomea kabisa.
Na mpenzi mtazamaji, siongezi wala siondoi chochote. Imekuwa fahari yangu kuwa nawe kwenye makala. Kumbuka, kinga yashinda tiba, hata kama kuna wanaosema ajali haina kinga. Toka kwangu studioni Daisy na mgeni wetu
Zawadi Dere Smart, kwaherini.
kwa pamoja twasema kwaherini.
Asanteni sana, tuwapongeze hao wanafunzi kutoka shule ya upili ya ARCHBISHOP NJENGA kutoka maeneo ya magharibi kule, na matangazo haya ya moja kwa moja kwenye jukwaa. Jukwaani kwa sasa na wapisha wanafunzi kutoka shule ya upili ya Bahari, shule ya wasichana ya Bahari kutoka.